Watoto wako,
Watoto tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
Hayo maelfu kwa maelfu.
Yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
Sema majeshi ya
Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
Sema na sisi watoto,
Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, Mtakatifu ni Bwana.
mtakatifu ni Bwana. Sema maelfu kwa maelfu, kwa
Kwa maelfu yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
Unaweza kupaza sauti kwa Bwana ukamshangilia Bwana Yesu. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona maisha ya Mariamu, akakaa kule miezi kadhaa kwa Elizabeth, akatiana moyo, akapeana unabii, ule unabii ukamtia nguvu. Maandiko yanasema alipokaribia kujifungua akashuka. Lakini ni mahali ambapo hata aliyekuwa amemposa alijitenga naye mbali, kwa sababu kuna kitu kipya kiliingia. Nikaona matabiko ambayo nimeyapata unapopewa message ya Mungu, alafu kuna mtu anatamani unyamaze nayo, kwa sababu kuna mara unaweza kuona kama mazingira hayaruhusu au watu hawatakuelewa, lakini unasikia msukumo ndani yako kama vile unataka kupasuka. Kwa hiyo ndani yangu nikasikia kuwa na mimba ya rohoni. Hasa hiyo mimba ya rohoni ilivyonisumbua ndio ikanipa kutafakari wa kina mama wanapitia changamoto gani wanapokuwa na ujauzito. Unataka kuachilia, unataka kuzaa. Maandiko yanasema wakiwa wanakwenda Bethlehem, Yusufu na mke wake walikuta nyumba zote za wageni zimejaa, hawakupata nafasi katika nyumba za kulala wageni. Kwa kila mahali walipokwenda kugonga, kon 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 kon, waambia nafasi zimejaa. Anakwenda kon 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 kon, nafasi zimejaa, hakuna vyumba. Au sasa hivi ukienda unakuta kabisa ameandika kibao pale, vyumba vimejaa, nafasi hamna. Kwa anatabika, anatabika, mwisho wa siku kile kilichoko ndani kinatakiwa kitoke. Kwa najua Yusufu naye anahangaika, sema mama jikaze, mama jikaze, usijifungulie hapa, tuko pabaya. Mariamu anasema mzee, hiki kinaga cha kujikaza, muda wake ukifika kinatakiwa kifanyaje? Kinatakiwa kitoke. Kwa hiyo alishi niko kwenye ice, niko kwenye daladala, niko kwenye baiskeli, niko kwenye boda boda, muda ukifika kinafanyaje? Kinatoka. Kilipoanza kupiga kelele ndani yangu, nikapita huku na huku. Jamani, natamani nikae hapa nikutane na watu tuachilie hichi kitu. Wengine wanasema nafasi zimejaa. Unaenda pia wanasema nafasi zimejaa, nafasi zimejaa. Kwa wakati na randaranda kupita huku, nikafika hapa watu nikasema jamani, hapa vipi? Wanasema nafasi zipo. Nikasema hapa hapa tunajifungulia hapa hapa. Haleluya, haleluya. Lazima kuna kitu kinakwenda kuzaliwa kwenye maisha yako jioni ya leo. Hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa. Na usiogope kutaja kwamba tarehe fulani, siku fulani, tukiwa kwenye semina ya mtumishi wa Mungu Simwanza wa LGM, kuna kitu kilizaliwa ndani yangu pale Wadutia. Usiogope kutaja, maana Yesu alizaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe. Usiogope kutaja Yesu amekutendea nini. Yesu alikuponya, sema siku ile.